Kwa kipindi kirefu, soko la Sabasaba lililoko mkoani Dodoma nchini Tanzania limekuwa miongoni mwa maeneo muhimu ya kibiashara kwa wakazi wa ndani na nje ya mkoa huu. Hata hivyo, miezi kadhaa ijayo huenda soko hili lililojengwa kwa karibu miongo mitatu likiwa na idadi ya wafanya biashara zaidi ya 7,000 lisiwepo tena. Ni kufuatia mamlaka za mji huu kudai kuwa una lengo la kuboresha miundombinu yake, hivyo soko hili litabomolewa kwa muda.
Zoezi la uhakiki sio kuwatocha, sio kuwaumiza. Ile pale ndo tunataka tumpate wa kweli. Ni hapa ni kwa Rahabu, leseni yake hii hapa, amekopa NMB milioni 9, anatakiwa airudishe kwa muda fulani. Tunaelewana? Ndio hasa objective ya neno uhakiki. Na tunaifanya ile kwa nini? Pale tuna program ya kuwahamisha kupisha ujenzi kati ya mwaka mmoja na miaka 2, inategemea na final drawing ile itakavyokuja na projection ya mradi. Nikikosea hesabu hapa kwenye uhakiki, ninaenda kutengeneza matatizo kwa watu. Sisi jiji la Dodoma tuna maeneo tumeandaa yanakaribia kama 17, 18 ya kuwapeleka.
Ingawa uongozi wa soko la Sabasaba na wafanya biashara hawaupingi mpango wa serikali kuboresha eneo hili, lakini hofu walionayo ni kwa kiasi gani serikali itafidia hasara zitakazowafika.
Mpango wa maboresho sisi tunaopokea tuwezi kukataa, ila isipokuwa kama watakubali kutatua changamoto zetu. Jambo la kwanza ni atulipe fidia, sawa, kwa uwekezaji tuliofanya humu ndani. Hilo tu, kwa sababu sisi tuna mikopo. Ngoja nikwambie, watu wamewekeza katika mikopo mpaka kadi za nyumba zao, sawa, hati za nyumba, wamewekeza mashamba, wamewekeza viwanja, wamewekeza sijui furniture mbalimbali na vitu vingine, mpaka masuala ya usafiri, kwa sababu atatuingiza hasara na atatusababishia matatizo. Watoto wetu hawezi kula, watoto wetu hawezi kusoma, watu tutashindwa kwenda kufanya mambo ya maendeleo. Sisi tuko tayari kwa lolote, tutawajibika kwa ajili ya wafanyabiashara, sababu tulichaguliwa kwa ajili ya wenzetu kuwasimamia haki, hatukuchaguliwa kuwa upande wa serikali. Hiyo ieleweke.
Lakini sio wote wasiohitaji kuondoka mahali hapa.
Tuko tayari kama mkitutafutia sehemu nzuri ya kufanyia kazi, wateja wawe wengi, tupate riziki jamani.
Hata kama watatuhamisha ni sawa, lakini watutafutie sehemu nzuri, maeneo mazuri ya kufanyia biashara, kwa sababu huku kwenyewe sisi bado tunasumbuka na biashara hizi, mara tunahamisha, mara tunapeleka sehemu nyingine.
Miaka 2 wafanya biashara bila kufanya biashara yoyote, na sehemu nyingine kupangiwa sehemu ambayo haina biashara kwa sasa hivi, na soko lishakuwa kubwa namna hii. Ni ngumu sana sasa hivi, tutasababisha madhara makubwa kwa wafanyabiashara, hasa kwa sababu wana familia, wana mambo mbalimbali, walishakaa wana mikopo na mambo mengi kutokana na hali halisi ya sasa hivi, na hali yenyewe sasa hivi ni ngumu sana. Kwa hiyo ni vyema utaratibu wa mwanzoni wautumie kwa jinsi gani walisema kwamba waondoe kwa mafungu ili watu waendelee kufanya biashara zao, na hao wengine wakipangwa upande mwingine waendelee kufanya biashara zao.
Zoezi la kuwahamisha wafanyabiashara wa Sabasaba linatarajiwa kuanza ndani ya kipindi cha miezi 2 ijayo. Lakini ni kwa namna gani zoezi hili litafanikiwa ni swala la muda na kusubiri. Ronald Sonyo, Daima News, Dodoma.